Ameeleza Mtume akasema, idha kharaja rauhi ila aljasadi, inapong'olewa roho ya mwanadamu katika kiwiliwili chake, kala inasema assalamu alaikum ya ikhwa ila yaumil qiyama, mimi nakufa sitarudi tena mpaka kiyama. Waislamu, jambo la kufa jambo zito. Kinachotakiwa aliyo na akili amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume. Mtume amesema ukiondoka hapa unapelekwa mpaka Sidratil Muntaha, katika mbingu ya saba. Roho ikitolewa na Israila inakwenda mpaka Sidratil Muntaha pamoja na Israeli. Ikifika Sidratil Muntaha inakomea pale na inarudishwa barzakhi. Mashehe wanaita barzakhi ni ndani ya mulandani. Wanachuoni wanajua, si hatujui. Mzee wetu alikuwa anatumia sura 114 ulimwengu mzima. Sura 87 zimeteremka Makia na 27 Madina, jumla yake 114 ulimwengu mzima. Waislamu, mzee wetu ameondoka, ndio aliyobakia katika haubi zima. Ukiangalia mpaka Kondoa hayuko aliyobakia. Sheikh aliyetunga Siri la Asrari watu wa tarika Said Abdul Qadir akasema, wayakirahu tanafa shaiba, ni karaha kung'oa imvi. Wa ana shaiba, wale walio na imvi, nura yauma alqiyama, zitakuwa nuru siku ile kiyama. Wa ana shaiba, waliye na imvi, yastahi min Allahi min shaiba, Mungu anawaogopa. Ndugu zangu, kumerambwi ni ibada kubwa. Mwenyezi Mungu ajalie mzee wetu atiwe ndani ya pepo nani. Mwanachuoni wetu Sheikh Abdalla ibn Abbasi amesema pepo za Mungu ni nani? Kuna Daril Jalali, kuna Dari Salami, kuna Jannatul Mawa, kuna Jannatul Khuldi, kuna Jannatul Naimu, kuna Jannatul Firdausi, kuna Jannatu Adini, kuna Daril Karari. Pepo nane za umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas akasema Daril Jalali, pepo ya mitume al-anbiya na mersal ndiye wataingia Daril Jalali. Dar es Salaam, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ya watu wenye swala tano, alladhina, watu ambao kwamba yuhsinuna al-udhu'a wal arkani swala, wale walikuwa wakitengeneza udhu wa swala vizuri na nguzo za swala safi, wataingia Dar es Salaam, nyumba ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jannatul Ma'wa, pepo ya tatu, wataingia watu gani? Ibn Abbas akasema almutiuna zakata, ni wale waliotoa zaka, dhahabu na fedha na nyama nyango na vyakula wakalipa, wataingia pepo ya tatu. Pepo ya ini, Ibn Abbas akasema man yaqta nafsi ani shahwa fi dunia, ni wale waliokata matamanio na ulimwenguni wanajua tutakufa, wataingia pepo ya nne. Pepo ya tano, Ibn Abbas akasema yaamuruna bilma'rufi wa yanhauna anil munkari, ni wale wenye kuamrishana na mema na kukataza mabaya, wataingia pepo ya tano. Pepo ya sita, Ibn Abbas akasema man yuhijaju baitillahi alharam, ni wale walioondoka kwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu Maka na kaburi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Hajaratul Aswadi, wakenda wakalibusu. Kuna jiwe leusi Maka, mahujaji wanajua, mashekhe wa zamani wanaita Hajaratul Abyadha. Lilikuwa jiwe leupe na meremeta kuzidi kiwowo, limeharibika kwa ajili ya binadamu, wanalibusu. Pepo ya saba, Ibn Abbas akasema almujahiduna fi sabilillah, ni wale waliopigania njia za Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamejenga madarisi Waislamu wanasoma, wamejenga misikiti Waislamu wanaswalia, wataingia pepo ya saba. Pepo ya nani? Ibn Abbas akasema almuttaquna, ya wacha Mungu.
Wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ilmu al-ghaibi, mashia wanaita kwa ilmu ya siri chemba. Ndugu zangu, nani amemwona Mungu? Hebu moja apige mfano, aseme Mungu amefanana kama mbingu kama ardhi. Wanachuoni wamesema laisa kamithili shay'u, Mungu hakufanana na chochote. Mungu siku ya Kiyama watu wote watamuona Mungu wao. Wale waliomwabudu Mwenyezi Mungu kiamani watamuona. Kama hukumcha Mungu, shauri yako. Mungu ana majina 4000 ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume. Majina 1000 hakuna anayejua ila ndiye Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wa 1000 minhuma, na 1000 ya pili, la yaarifuna ila almalaikatahu, hakuna anayefahamu ila ni malaika wake. Wa 1000 minhuma, na 1000 ya tatu, fi lahawil mahfudhiya, imehifadhiwa katika ubao wa Mwenyezi Mungu mbinguni. Wa 300, majina 300, fi Taurati, yameandikwa ndani ya kitabu cha Nabii Musa. Wa 300, na majina 300, fil Injili, yako ndani ya kitabu cha Nabii Isa. Wa 300, na majina 300, fi Zaburi, yameandikwa ndani ya kitabu cha Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Wa mi'atun, majina 100, fil Qur'ani, yako ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Wa tisatun wa tisauna, majina 99, dhahira yako wazi, wanazuoni wanayajua, mimi siyajui. Wa wahidu, kuna jina moja mukhfa Allahu Ta'ala, amelificha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yaarifuna ila al-anbiyai wal mursalina, hakuna anolijua jina hilo ila mitume, al-anbiya na mursal ndiye wanalifahamu. Al-ismu al-azam min asma'ullahu Ta'ala, ndiye jina kubwa katika majina yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, vijana wetu wasome ndani ya ulimwengu mzima. Tunatumia lugha 600,000. Lugha 600,000 zinatumiwa na mataifa ni lugha tano: Kiarabu na Kiswahili na Kifaransa na Kichina. Hizi ndio lugha zinashughulikiwa na mataifa ulimwenguni. Mzee wetu Mungu amtie peponi, Mungu amtie ndani ya pepo 8 kama alivyoeleza Ibn Abbas katika tafsiri al-Jalalaini. Kuna Suyuti, kuna Ibn Abbas, kuna Sawi. Wanachuoni waliopitia ndani ya sura 114 wanajua Surati al-Fatiha ina aya 7, Surati al-Bakara ina aya 286, Imrani ina aya 200, Nisai ina aya 177, Al-Mawaida ina aya 120, Al-An'am ina aya 166, Al-Araf ina aya 206, Al-Anfal ina aya 75, Tauba 129, sura ya 10. Wanachuoni waliopitia wenye lugha na nahawa wanajua, si tunajaribu. Ndugu zangu Waislamu, tumuombe Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wetu. Mimi huyu ni mjomba wangu. Siku ile waliosema ameondoka, nilikuja siku ya Ijumaa mpaka hapa, nikakuta vijana wawili. Je, vijana hawa ni kweli mzee kafa? Wakasema hapana, hajakufa. Basi Mwenyezi Mungu ajalie ameondoka, muda umefika. Kula kitu kitakwenda akhera, usiyotaka utake, atabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Waislamu tumche Mungu, tuswali. Ukiswali swala kwa mwaka mzima unaswali swala 18,000 swala. Ukiswali kwa miezi 24 unaswali swali 464,000 swala. Ndugu yangu, na ngoja dua itakusaidia. Mtume amepata tabu sana, hata turamata kudumihi, mpaka zikafura miundi yake ikawa na matete. Walangi wakasema milundi kasua ikawa na safula. Kila akamweleza Mtume, kad ghafara Allahu ma dhanbika wa ma taqaddama ila akhiri. Ya nini unapata tabu ewe Mtume? Mungu amekusame madhambi, Mwanzo utoto wako mpaka mwisho utume, ya nini unapata tabu? Mtume akajibu miguu akasema, aladamu alwujudi afala shakirina, nye miguu yangu mulikuwa hamupa, hamuwezi kumwabudu Mungu na mtume. Ndugu zangu, mganga gani atazungumza na miguu? Hebu jaribu kueleza. Wali mkubwa ni Said Abdul Qadiri, mwanachuoni mkubwa walio mawali Said Abdul Qadir na wakina Aba Hassan Shadhili, hawa ndio mawali wa Mungu. Lakini ndani ya sura ya 9 Mungu amemweleza mtume akasema, almu'minuna walmu'minati ba'dhum awliya'u Allahu ta'ala, baadhi yenu wanaume na wanawake wako watu mawali wa Mungu, hatuwajui sisi, anawajua subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumche Mungu, tuswali. Ukitumia masaa 24 kwa siku moja, kwa mwaka mzima tunatumia masaa 8640. Madaki yake ni 525,900. Ukitumia kwa miezi 24, miaka miwili, tunatumia masaa 17,280. Madaki yake ni 1,051,920. Jamani, vijana wasome shule. Mimi nimejaribu kuibaiba humu nje. Mungu awajalie mashehe wetu, rais wetu mwanamke, mbunge wetu mwanamke, ni wana ilmu, sio wamekuwa wabunge hivi hivi. Ndugu zangu, rais wetu kama akija hapa atakuwa ndio imamu. Rais Mungu amesema wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, mtuyeni Mwenyezi Mungu na wale waliotawala muwatui. Sasa mama akija hapa atakuwa imamu, nani atampinga? Ana polisi, anakula kitu, nani atamwambia huna ruhusa? Lakini wale tuliopitia safina tutamwambia mama, mama, East Africa Mashariki, Imamu Shafi amesema hivi, wanawake hawana ruhusa kuwa imamu. Tukisha swali tukimaliza, basi wewe ndio rais wetu wa Tanzania. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.